Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na Naibu Katibu Mkuu wa wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii inabeba kura za chama chetu cha Mapinduzi kwa zaidi ya 80% kwenye jimbo langu, ikifuatiwa na sekta ya afya. Kwa Mheshimiwa, mimi niliomba nafasi hii kwa ajili ya kumpongeza sana sana Mheshimiwa na Waziri na naibu wake kwa kazi walioifanya katika jimbo langu, na pia kuwapa shukurani rasmi au maalum kwa ajili ya kuniongezea vijiji katika kata ya Muungano na vijiji katika kata ya Mbawala, ambapo nimeambiwa wiki hii kazi itaanza na itaifanya jimbo langu vijiji 110 nitakuwa nina umeme katika vijiji 89. Ndio maana nasema kura katika jimbo langu kwa kiasi kikubwa zinabebwa na wizara hii. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri na naibu wake, wamekuja katika mkoa wetu wa Mtwara zaidi ya mara tatu. Namshukuru pia meneja wa mkoa wa Mtwara na mratibu wa REA mkoa wa Mtwara. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Na Mheshimiwa mbunge aliyesema kwamba ahamishwe, kwa kweli tunasema hapana. Kazi wanayoifanya ni kubwa, yale yanayoshindikana wanatupa ufafanuzi, na changamoto ya umeme mkoa wa Mtwara wametuambia tatizo ni nini na kwamba njia za utatuzi zipo na zinafanyiwa
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Hawa Ghasia, Mheshimiwa Hawa Ghasia, kanuni
kazi. Tuna imani kabisa.
Kuhusu utaratibu.
inayovunjwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, mzungumzaji anayezungumza
Kanuni inayovunjwa kwanza.
64, Mheshimiwa Naibu Spika.
64 ngapi? Ili niwe nasoma hapo wakati unazungumza.
64 1. 64 1, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Maftah, 64(1) ni ndefu. Ipi aliyovunja Mheshimiwa Hawa Ghasia?
Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kwa kanuni ya 64 kwamba mzungumzaji anayezungumza anazungumza, anajaribu kupotosha bunge, anatoa taarifa za uongo. Mimi nilipozungumza nimesema kwamba injinia ambaye ndiye anasimamia kutoa taarifa kumpa meneja wa TANESCO wa mkoa ndiye ambaye nilikuwa nimemwomba waziri nikiwa nachangia ahamishwe Mtwara kwa sababu anatoa taarifa za uongo. Mheshimiwa Hawa Ghasia anapozungumza anasema Mheshimiwa mbunge anazungumza juu ya meneja. Sijasema juu ya meneja hapa. Kwa hiyo analipotosha bunge. Naomba mheshimiwa nimpe taarifa mzungumzaji.
Unaona Mheshimiwa mbunge, ndio maana wakati wote nilikuwa nakuzuia kwa sababu hapa umechanganya mambo mpaka hueleweki unataka nini. Anasema uongo kwa maana ya kwamba huyo aliyesema, wewe uliyesema ahamishwe asihamishwe tena, abaki hapo hapo.
Mheshimiwa Naibu Spika, niliyosema ahamishwe ni injinia, sio meneja kama anavyosema Mheshimiwa Hawa Ghasia hapa.
Sasa wao wanawasifia wote, ndio maana wewe hoja yako wewe ulimaliza na wao hawakusimama kwa sababu hiyo hiyo, kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo juu ya mtu. Wao wamesema meneja wa TANESCO, injinia wa TANESCO wanafanya kazi vizuri. Meneja hawezi kufanya kazi peke yake bila injinia. Sasa wao wanasema wote TANESCO Mtwara wanafanya vizuri, wewe umetaja mmoja wapo asiondoke.
Mheshimiwa,
Sasa ngoja sasa, kanuni sasa iliyovunjwa kwenye hilo ni ipi?
kanuni ni kwamba ni kusema uongo, kwa sababu Mheshimiwa Hawa Ghasia anasema uongo kwamba mimi nimesema meneja ahamishwe. Sikusema meneja ahamishwe, nimesema ambaye anapaswa kuhamishwa ni injinia wa TANESCO mkoa wa Mtwara ambaye ndio kakaa muda mrefu Mtwara. Yeye anasema mbunge aliyozungumza.
Haya, Mheshimiwa Maftah, umeshasikika.
Yes, asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Hawa Ghasia, umesema injinia ndio asihame au meneja ndio asihame au wote TANESCO asihame?
Mheshimiwa, huyo meneja wa TANESCO mkoa wa Mtwara ni injinia. Sasa na kuna mainjinia wengi. Sasa bila kuspecify kutaja jina, unaweza tunazungumzia maisha ya watu.
Unaweza ukaenda kumchukulia mtu hatua kwa sababu hakuna jina lililotajwa. Sasa hata huyo Mheshimiwa Kalemani atataja lipi? Lakini mimi ninachosema ni kwamba tunawapongeza. Changamoto hatukatai zipo, lakini changamoto zilizoko ni nje ya uwezo wao na serikali pia inazifanyia kazi. Kwa hiyo huyo kutaja tu injinia, injinia ni yupi? Ameshindwa kumtaja. Mainjinia pale TANESCO wako wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa serikali kumpongeza Mheshimiwa Waziri, kumpongeza Naibu Waziri, kumpongeza Katibu Mkuu, kumpongeza Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu. Kwa kweli nishati hasa umeme TANESCO REA vijijini, Mheshimiwa, kazi imefanyika na kura kwa zaidi ya 80% zitatoka huko.
Asante sana Mheshimiwa Musa Bakari Mbaruk, atafuatiwa na Mheshimiwa Hawa Abdurrahman Ghasia. Mheshimiwa Subira Hamis Mgalu ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema tukaweza kukutana na kuendelea na shughuli zetu za Bunge. Kama ulivyosema, pongezi ziwe mwisho. Mimi nianze kuzungumzia swala lazima la umeme kwenye luku. Luku ni umeme ambao kwa kweli umesaidia kwamba wananchi sasa hivi hakuna ule utaratibu wa TANESCO kuja wakakukatia juu ya nguzo na ukapata usumbufu. Lakini kuna kero lazima tuzungumze, na Mheshimiwa Waziri na naibu wako mpo, naomba mnisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, unapowekewa mita ya luku, changamoto ya kwanza ni kwamba unalazimishwa kukopeshwa uniti 50. Na hizi uniti 50 unakopeshwa hata kama una uwezo wa kulipia, lakini unaambiwa ni utaratibu, lazima ukopeshwe. Na kwa bahati mbaya sasa ukikopeshwa, basi zitakapomalizika lazima umeme wako wa kwanza ukapitie TANESCO. Sasa itokee bahati mbaya umeme ukatike usiku na TANESCO wamefunga ofisi, basi ujue utalala na giza. Sasa mimi naomba jambo hili lirekebishwe, kwa sababu na kama mtu ana uwezo wa kulipia alipe, lakini unaambiwa hata kama una pesa mpaka umalize uniti 50. Mimi naona huo sio utaratibu mzuri. Kwa hiyo naomba hilo lifanyiwe marekebisho. Lakini changamoto nyingine inayokuja, nishukuru kwamba katika jiji letu la Tanga maeneo ya Ngamiani ya mjini pale tumebadilishiwa, tumewekewa mita za luku. Tunashukuru sana hilo. Lakini linakuja tatizo sasa, tuambiwa eti mita za zamani zilikuwa zinachaji umeme pungufu, yani zilikuwa zinauchaji umeme kwa bei ndogo. Sasa umewekewa mita ya luku, unazalishiwa deni, unaambiwa kuna deni linalotokana na mita za zamani, nalo ile unatakiwa ulipe. Ukilipa umeme, ukinunua luku 10,000 wawekewa 5,000, waambiwa 5,000 unalipa deni. Sasa ili deni mimi sio kosa langu, mimi mtumiaji sitengenezi mita, mita ni ya TANESCO. Na kwa nini linapokuja swala la hasara, taasisi zote za serikali pamoja na TANESCO hawakubali hasara, wanasukumiza hasara ile kwa mwananchi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba madeni yale ambayo yalikuwa yametokana na mita ya zamani, basi TANESCO wayafanye ni bad debts, kwamba ni madeni yasiyolipika, wawasamehe wananchi, wananchi waweze kutumia umeme kwa kadri wanavyotumia, wanavyonunua umeme wao. Akinunua 10,000 awekewe uniti zake 28. Jengine ambayo naona nilizungumzia hapa Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala zima la REA. Kwenye REA kuna phase 1, phase 2, hizi zimefika baadhi ya maeneo kwenye jiji letu la Tanga, lakini REA phase 3 bado haijafika katika maeneo. Kwa mfano, kuna vitongoji au mitaa kwenye kata ya Tongoni, maeneo ya Lumbwa, Kiwavu, Kivindani. Kwenye kata ya Mzizima kuna maeneo ya Kihongwe, Pangarawe, Mleni Kaskazini, Rubawa. Kwenye kata ya Mabokweni kuna maeneo ya Kiruku, Mchanga Mweupe na Mchanga Mwekundu. Kuna maeneo ya Kibafuta, kuna Magunduro. Kwenye Pongwe, kata ya Pongwe kuna maeneo ya Kihongwe, kuna maeneo ya Kisimatui na maeneo ya Maranzara ambayo kuna baadhi ya maeneo yao umeme bado haujafika. Lakini kwenye Tanga sisi kuna maeneo ya Nema na Mbugani. Haya maeneo, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa na shauri basi wenzetu wa REA wahakikishe basi nako umeme unapatikana. Lakini jambo jingine ambalo napenda kulizungumzia, kuna baadhi ya maeneo watu wamepata umeme kama maeneo ya Machui, maeneo ya Mwarongo, Tongoni huko, lakini nguzo zilikuwa hazitoshi. Sasa hivi TANESCO wamesema kwamba hakuna tatizo la nguzo. Basi tuwaomba wale wananchi nao ambao walikuwa wamekosa umeme wa REA kwa sababu ya ukosefu wa nguzo, nguzo zimefika, wapelekee umeme. Lakini jengine la mwisho ambalo napenda kulisema kwenye swala zima la mafuta, Alizungumza mzungumzaji mmoja hapa kwamba katika kipindi hiki ambayo bei ya mafuta katika soko la dunia imepungua, serikali yetu nayo iruhusu mafuta yaingizwe kwa wingi ili kutoe na akiba pale bei itakapopanda, angalau wananchi wetu wawe na nafuu. Tunaona nchi kubwa kama Marekani, Uingereza wana uwezo wa akiba ya mafuta ya miaka 20. Basi sisi tukusanye au tununue mafuta hata kama ya miaka 5 ili bei itakapopanda sisi tuwe na nafuu ili kuweza kuwasaidia watumiaji wa mafuta. Lakini jengine sasa nipongeze Wizara ya Nishati kwa kazi nzuri inayoifanya. Mheshimiwa Dr. Kalimani, salamu zako sana kwa wakazi wa Mnyanjani kwa kuwapelekea umeme ambao ilikuwa ni historia kwao. Leo tatizo lile limekwisha na kushukuru sana.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.